Yes bwana, karibu tena. Hivi ndivyo ambavyo harusi ya msanii Davido iliweza kufanyika siku ya jana, harusi ya kifahari, Davido rasmi kuweza kumwoa mzazi mwenzake huyo Chioma ambaye ni mpenzi wake, kuweza kufunga naye pingu za maisha. Harusi hii ilikuwa ni kubwa mno, watu mbalimbali maarufu duniani kote waliweza kuhudhuria katika harusi ya Davido. Jana iliweza kufanyika huko katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Kama unavyoona watu walikuwa ni wengi sana, wazazi wa pande zote mbili, kwa Chioma pamoja na Davido wao pia walikuwepo, ndugu wa karibu, marafiki, jamaa, mastaa mbalimbali nchini Nigeria waliweza kumuunga mkono msanii mwenzao huyo Davido kwa jambo lake hilo kubwa ambalo jana aliweza kulifanya, kuweza kumuoa mpenzi wake huyo Chioma. Na ikumbuke kwamba Chioma ni mpenzi wake ambaye walishawahi kupata mtoto wa kwanza na akawa ameweza kufariki katika tukio kubwa ambalo liliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii miaka ya nyuma, mtoto wa Davido kuweza kudumbukia katika swimming pool, kuweza kufarikia humo baada ya kuweza kukosa pumzi, aliweza kutambaa na kwenda kuteleza katika swimming pool ambalo ndilo liliweza kumuua mtoto wa Davido miaka kama mitatu minne iliyopita nyuma. Jambo hili liliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ndio huyu mpenzi wake ambaye kwa sasa wameweza kufunga naye pingu za maisha, na baadaye walikuja kufanikiwa wakapata watoto wawili ambao ni mapacha. Davido pamoja na Chioma waliweza kupata watoto wawili ambao ni mapacha, na kwa sasa watoto hawa wamekuwa wakubwa na wameendelea kuwalea. So bwana Davido aliona kitu pekee ni kuweza kufunga naye pingu za maisha mpenzi wake huyu ambaye waliweza kutoka naye mbali, na akaamua jana kuweza kufanikisha jambo hili la kuweza kumuoa. Jana habari kubwa ambazo ziliweza kutrendi ni harusi ya Davido. Kila kona jana kulikuwa na posti mbalimbali na video mbalimbali ambazo ziliendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii Afrika nzima na duniani kote. Hatimaye star mkubwa kutokea huko nchini Nigeria Davido kuweza kumuoa mpenzi wake huyo Chioma. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba sherehe ilikuwa ni kubwa sana. Ndoa hii iliweza kufanyika huko katika jiji la Lagos. Watu maarufu waliweza kuhudhuria kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono, kumsapoti Davido katika tukio lake hili kubwa ambalo jana liliweza kufanyika huko nchini Nigeria. Pia watoto mbalimbali wa mastaa, pia mtoto wa rais alikuwepo hapo. Hizi ni habari ambazo ziliweza kutenda sana katika mitandao ya kijamii. Pia Davido aliweza kumzawadia gari lenye thamani ya bilioni, gari lenye thamani ya mabilioni ya pesa. Jana Chioma aliweza kuzawadiwa na mume wake huyo Davido katika hilo tukio ambalo liliweza kufanyika huko katika jiji la Lagos, harusi ya Davido pamoja na Chioma. Pia Diamond Platnumz ni rafiki wa karibu sana wa Davido, hakusita kutoa neno katika harusi hiyo ambayo iliweza kufanyika jana hiyo jioni. Diamond Platnumz naye pia aliweza kutoa neno kupitia akaunti yake ya Instagram. Alimtakia kila laheri rafiki yake huyu Davido kwa jambo hilo kubwa ambalo ameweza kulifanya la kufunga ndoa, na yeye pia akawa ameweza kumtagi Davido na kumwambia kwamba inshallah kila laheri rafiki yangu kwa kutimiza jambo hili kubwa la kufunga ndoa na mpenzi wake huyo Chioma. Akawa ameandika caption ya maneno nasema kwamba inshallah Mungu akinijalia basi nami nitafanikisha jambo hili mwakani. Hii ni kutuonyesha kwamba tayari Diamond Platnumz na yeye yuko mbioni kuweza kumuoa Zuchu, kuweza kufunga naye pingu za maisha kama alivyo rafiki yake kuweza kumuoa Chioma, Davido kuweza kufunga pingu za maisha na Chioma. Diamond Platnumz pia na yeye ameweza kujibu katika moja ya posti ambayo aliweza kumtakia kila laheri, kuweza kumpongeza rafiki yake huyo Davido kwa tukio kubwa ambalo jana liweza kufanyika la harusi ya Davido pamoja na Chioma. Diamond Platnumz akawa ameweza kumtagi Davido na kuweza kuandika ujumbe unaosema kwamba inshallah Mungu akifanikisha basi nami mwakani nitamalizana na mwenza wangu, kwamba Zuchu rasmi na yeye ajiandae kuweza kufunga pingu za maisha na Diamond Platnumz. Hili ni jambo kubwa sana ambalo limeendelea kutendeka katika mitandao ya kijamii, harusi ya Davido Pamoja na Chioma jana imeweza kufanyika harusi ya kifahari. Watu mbalimbali waliweza kuhudhuria, mastaa wakubwa huko nchini Nigeria waliweza kuhudhuria katika harusi ya rafiki yao huyu msanii mwenzao Davido na kuweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na harusi ya kifahari ambayo jana iliweza kufanyika huko katika jiji la Lagos nchini Nigeria, harusi ya star mkubwa ambaye ni Davido kuweza kumuoa Chioma. Kama unavyoona matukio yalikuwa ni mengi sana, watu walikuwa ni wengi mno jumba la kifahari ambalo ndilo liliweza kufanyikia harusi ya Davido huko katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine. Asante.